Utafiti ni moja ya kipaumbele chetu. Toka kuingia kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambao aliongeza bajeti ya kilimo kutoka bilioni 298 mpaka bilioni 970 mwaka huu. Utafiti nao ni sehemu ambayo ilinufaika, tulitoka bilioni 11 mpaka bilioni 45. Sasa fedha ni jambo la kwanza. Mheshimiwa Rais ameshatenda kazi yake. Sisi kama wataalam tunaendelea kushirikiana na taasisi za kimataifa ili kuwa na right approach ya kufanya utafiti husika. Kwa sasa hivi takwimu zinaonyesha Tanzania ni nchi ya pili kwa nchi za Afrika kwa uzalishaji wa zao la mpunga baada ya Madagascar. Lakini bado kwa eneo tuliokuwa nalo, kwa maji na potentiality ya udongo wetu, kuna uwezo wa kuzalisha zaidi kwa hata nchi ya kwanza na kufanya kazi vizuri, kuligeuza zao la mpunga sio tu kuwa zao la chakula bali zao la kibiashara. Na ni hapa ni washukuru wananchi kwa kazi kubwa wanaoifanya, kwa sababu pamoja na kwamba ndo tumeanza uwekezaji, tumeona uzalishaji kwa mwaka huu umeongezeka sana wa zao husika. Kwa hiyo tutakuwa na kikao cha siku 3 hapa na watafiti wa kimataifa, kwanza kujadili mbinu za kisasa za utafiti, lakini ja pili kujadili ni jinsi gani matokeo ya utafiti yatawafikia wakulima. Kwa sababu jambo la kwanza ni utafiti, lakini kama matokeo ya utafiti hayafikii wakulima, umaana wa jambo hilo unapungua. Na kama nilivyosema, baada ya Mheshimiwa Rais kufanya kazi yake ya kuweka fedha, moja ya kazi ambayo tutaifanya siku 3 hizi ni kuhakikisha tunajadiliana ni jinsi gani tutatengeneza mfumo mzuri wa kupata mahitaji ya mbegu, ya kupata mahitaji ya wananchi ya viuatilifu, na pamoja na msaada mwingine wa kitaalamu kwa maana ya huduma za ugani, na kutoa huduma hizo kwa wakati. Moja ya changamoto ambayo bado tunapambana nayo Tanzania ni pamoja ni kuhakikisha kwamba tunazalisha mbegu, tunazifikisha mbegu hizo kwa wakulima. Lakini jambo la mwisho tutakapofanya hivyo ni waombe ndugu zangu wakulima kuhakikisha tunatumia mbegu bora hizo tunazopewa. Bado kuna sehemu tumekuwa na changamoto pamoja na kupeleka mbegu bora, lakini bado baadhi ya wakulima wanapenda kutumia bado mbegu zile za zamani, jambo ambalo sio baya. Lakini mbegu hizi ambazo tunazitafiti zina uzalishaji mkubwa zaidi, na ukizalisha kwa tija, maana yake utaweza pia kufikia gharama zako za uzalishaji. Moja ya tathmini ambayo tumeifanya kama Wizara ya Kilimo, pamoja na uzalishaji kukua, bado mkulima kwenye kuzalisha anavuna kidogo sana kwa hekari moja, na sababu ni nyingi. Maji ni sababu mojawapo ambayo sasa tumeanza kujenga mabwawa na mifumo ya umwagiliaji, lakini ya pili kutumia mbegu ambazo hazina ubora. Hivyo tutafanya kazi hii kwa siku hizi 3. Baada hapo tutakuja na mkakati, na mkakati huo tutataka kuwa kutekeleza ndani ya miaka 5.
Na mheshimiwa, labda kwa sasa mkulima anatakiwa anapata kiasi gani kwa ekari kwa Tanzania, na angalau ukilinganisha na nchi zingine ambazo angalau zimepigwa hatua kwenye swala la uzalishaji wa mpunga, inatakiwa apate kiasi gani katika ekari moja?
Sasa hivi napata takriban tani 1 mpaka tani 1.9 kwa hekta. Malengo yetu sisi ni kufika angalau tani 4 mpaka 5 kufikia mwaka 2030. Na ili afike hapo, nimesema hapa mwanzo, kwanza tuhakikishe tunaendelea na ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji ambao Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 361 kwa kazi hiyo. Lakini ya pili tunaendelea na uzalishaji wa mbegu, lakini uzalishaji wa mbegu zimfikie mkulima kwa wakati, lakini pia tuendelee kumwelimisha mkulima kutumia mbegu hizo. Kuna kufika kwa mbegu, lakini kuna kutumia mbegu hizo pia kwa usahihi. Kwa hiyo tunataka tuongeze tija mara mbili ya iliyokuwepo sasa hivi.
Soko la chakula ama la mpunga ama mchele likoje kama wakulima wataongeza kwa nguvu? Maana wengine huenda wananyata wakihofu uhakika wa soko.
Soko ni kubwa kuliko uzalishaji. Soko la ndani ni kubwa, soko la nje ni kubwa, na Tanzania tumejipambanua kuilisha Afrika, kuilisha dunia. Kwa soko, kwa upande wa soko hakuna shida. Jambo ambalo tunalifanyia kazi sasa hivi ni kuendelea kuhakikisha kwamba upotevu wa mazao baada ya kuvuna unapungua, kwa maana ya kuongeza thamani, kwa sababu kwamba sasa hivi sisi tunatoa vibali vya kuuza mchele, sio mpunga. Kwa sababu mpunga utauza kwa shilingi 500. Thamani ni ndogo kuliko ukiongezea thamani ukiuza mchele utauza kwa shilingi 1500. Kwa hiyo utaweza ukapata au 2000. Kwa hiyo unakuta kwamba sisi kama Wizara ya Kilimo tumeacha kutoa kibali cha kuuza nje mpunga, bali tunatoa kibali cha kuuza mchele. Maana yake ni nini? Tunataka tuwahamasishe wananchi, tuhamasishe wakulima Tuhamasishe wafanyabiashara kuanza kuwekeza pia kwenye uongezaji wa thamani, kwa sababu ukiongeza thamani unauza kwa bei kubwa, nchi inanufaika, lakini na mkulima au mfanyabiashara ananufaika zaidi.
Asante sana.